Tumeshuhudia namna ambavyo akili mnemba na roboti ina uwezo wa kuboresha huduma za kijamii na kukuza uchumi wetu kwa njia ambazo zilikuwa hazifikiki miaka michache iliyopita. Nimetembelea katika mabanda mbalimbali na kujionea namna ambavyo teknolojia ya akili mnemba na roboti inaweza kutumika katika sekta mbalimbali kama vile katika sekta ya afya, akili mnemba na roboti inaweza kusaidia kutoa utambuzi wa haraka wa magonjwa na kuboresha huduma za afya msingi. Katika kilimo, akili mnemba na roboti inaweza kuboresha tija kwa wakulima kwa kusaidia katika usimamizi bora wa uzalishaji na utafiti wa hali ya hewa. Pia, teknolojia hii inaweza kubadilisha kabisa jinsi tunavyoendesha biashara na utengenezaji wa bidhaa kwa kuboresha mifumo ya usambazaji na kuongeza ufanisi. Kwa kutumia akili mnemba na roboti, viwanda vyetu vinaweza kuongeza uzalishaji na kuwa na ushindani kwenye soko la kimataifa. Aidha, akili mnemba na roboti inaweza kuimarisha mifumo ya elimu kwa kusaidia upatikanaji wa elimu bora kwa kila mwanafunzi bila kujali eneo au hali yake ya kiuchumi. Kwa njia hii, tunaweza kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata fursa ya kujifunza na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litawezesha kujifunza zaidi na kupata uzoefu kuhusu matumizi sahihi ya akili mnemba na roboti ili kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma katika maeneo yetu. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuwekeza kwa kasi kubwa katika TEHAMA ambayo ndiyo nguzo kuu ya kufikia uchumi wa kidigitali, yani digital economy. Dunia hivi sasa ipo katika kipindi cha mapinduzi ya 4, ya 5 na 6 ya viwanda, yani the fourth, fifth and sixth industrial revolution, ambapo shughuli za kiuchumi, kijamii na uzalishaji kwa kiasi kikubwa inakwenda kuendeshwa kwa kutumia teknolojia za juu za TEHAMA. Kwa umuhimu huo, serikali imeendelea kuwekeza katika kufanya maboresho ya kisera, kisheria na kitaasisi pamoja na kujenga uwezo kwa Watanzania ili kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa sehemu ya mabadiliko katika masuala ya TEHAMA duniani. Leo hii nitafungua kongamano hili lenye kauli mbiu isemayo kutumia uwezo wa akili mnemba na robotiki kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Kauli mbiu hii inafungua mjadala muhimu sana kwa wakati huu ambapo dunia nzima inashuhudia mapinduzi ya kidigitali. Sisi kama taifa tunayo nafasi ya kutumia teknolojia hizi ili kuboresha ustawi wa wananchi wetu na kuongeza tija katika uchumi.